Popote pale Tanzania, popote pale ulimwenguni, kupitia Living Water Plus tunatazamika vizuri sana huko. Una nafasi pia kuzidi kufuatilia matangazo yetu kupitia 103.3 kama uko kanda ya Ziwa na mikoa yote ya pembezoni mwa mikoa ya kanda ya Ziwa, tunasikika vizuri sana kupitia 103.3. Kama ilivyo ada, kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia mishale hii ya saa 3 mpaka saa 5 tunakutana kwenye kipindi kimoja chenye vibe la kutosha, kipindi cha burudani, kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji na msikilizaji wetu kupata ladha zilizothibitishwa na mamlaka ya burudani duniani. Hapa hapa mjengoni tunapata kuviibua vipaji na kukusogezea hapo nyumbani kwako kuweza kuwatambua wapi walianzia, wapi wanakwenda, nini kimewasukuma kufika hapa mjengoni. Hii ni Monday to Friday, 3 kamili za asubuhi mpaka mishale ya saa 5 kamili za asubuhi. Nikukumbushe wewe ambaye unatutazama kupitia Living Water Plus kusubscribe pale chini kwenye alama na maandishi mekundu, lakini pia usisahau pia kushare, kulinki hiyo linki ambayo utaikuta hapo kwenye akaunti yetu ya YouTube ili iwe baraka kwa watu wengine. Kwa wakazi wa jiji la Miamba pia ni cheki kupitia 0744954068 ama 0687715590. Unaweza ukanidodoshea comment ya kwako, message ya kwako, kuniambia tuko pamoja sana siku hii ya leo, na kile ambacho tumeanza nacho kwenye chama la wana, niambie kimekubaliki kwa kiwango gani. Niko hapa kwa niaba yake Agnes Kevin Cosmas, atakuja baadaye, lakini pia una nafasi ya kunifahamisha show unaisikiliza kutoka pande zipi. Kama unatutazama pia niambie unatutazama ukiwa mkoa gani, nchi gani, ilikuwa imekaa poa sana. Hii ni Living Water FM. Mimi naitwa Pascal William, hapa ni PMT. Karibu tusafiri pamoja mpaka pale 5 kamili za asubuhi. Enjoy.
Promotion time kila Jumatatu hadi Ijumaa.
And you're rocking with my boy.
Promotion time.
Ladies and gentlemen.
Gospel Vibe on
Dakika za ushindi tayari, dakika ni 23, msikilizaji wa Living Water FM. Karibu sana, good morning, habari za asubuhi kwa ambaye ndio kwanza umejiunga na sisi popote pale kupitia 103.3, popote pale pia kupitia Living Water Plus. Endelea kuenjoy, endelea kubarikiwa nasi mpaka hapo saa 5 kamili. Hii ni promotion time, inasikika Jumatatu mpaka Ijumaa majira haya haya ya asubuhi mpaka mishale ya saa 5. Nikukaribishe sana sasa kupitia 0744954068, na kama pia unatutazama unaweza kushare na sisi kwa kile ambacho unakisikia hapa na kukitazama pia kupitia vipindi vyetu vya hapa mjengoni. E bana, tuko pamoja sana. Naitwa Mama Amani, Mama Pendo, Mama kutoka pande za Igokelo. Anatusikiliza vizuri sana kupitia chama la wana. Asante, metisha sana Mama Pendo kutoka hapo Igokelo. Tuko na Baraka Peter mjukuu wa Muhuli, yuko pande zake za Nyamadoke. Anatusikiliza na anabarikiwa sana, anaomba tumpigie wimbo wa Gulaki Shukrani. Si wakati wake msikilizaji. Saa 8 kamili za mchana kwenye kipindi cha Chaguo la Msikilizaji, utakuwa naye Getruda Shimba kwenye kipindi hiki hapa. Sawa, tuko pamoja sana makutano. Yeye anatokea Ihalalo, anasikiliza 103.3. Asante. Haya, Ihalalo huko tunasikika vizuri sana. Tuko na Baraka Peter mjukuu wa Humuli, yuko pande zake za Nyamadoke Mwanza, anabarikiwa na kipindi safi sana ndugu yetu. Tuko na Aule au Muhaya wa kwanza kumiliki pesa akiwa Big Bite, anatusikiliza vizuri sana huko. Safi kaka balozi, na wapata vizuri sana hapo mjengoni. Elizabeth kutoka pande zake za Shibura kazungumza hivyo na sisi. Sayai wa Sayai kutoka Ikigijo Mwanza Tanzania, naye pia anatusikiliza hivi sasa. Mmetisha sana hapo mjengoni, tuko pamoja sana mwanzo mwisho. Anaitwa Rehema Michael kutoka Bugando ndogo Chabula, huko nako tunasikika vizuri sana na wapata vizuri sana hapo mjengoni. Felix Bugalanya au Lukalata akiwa pande zake za PPF Kiseke, nako tunasikika vizuri sana huko. Safi sawa. Huyu anasema nawapata vilivyo sana hapo mjengoni. Anko Balozi ukitema chicha za upako. Haya, Bestida maduka 9 ndiko anakotokea. Asante pia Sayai wa Sayai akiwa Ikigijo Sentani anatusikiliza vizuri sana huko. Zefania Charles Mkata Umeme Jerusalem anatusikiliza pia, anasema asante Kwa show nzuri, show yenye vibe la kutosha. Sawa kaka, na kupata vizuri sana hapo mjengoni. Mama Don pande zake za Wiluya anatusikiliza vizuri sana. Nisome kama fundi radio Nyanda Maraba pande zake za Mwadubi Ngudu Kwimba, nako tunasikika vizuri sana kupitia 103.3 Living Water FM. Asante, tuko pamoja sana kaka Edwardi Males pande zake za Lagos, huko nako tunasikika vizuri sana Lagos. Itakuwa Lagos ya kibongobongo hii, sio Lagos ya huko Nigeria. Afrika Magharibi huko itakuwa Lagos ya ndani humu, maana namba yenyewe ni ya humu humu mjengoni. Sawa, Ima mtoto wa Yesu anatusikiliza pia, hajatuambia anapatikana wapi, lakini ujumbe wake humu umefika mjengoni. Tuko na binti Sayuni hapa mjengoni tayari kukusalimia. Agnes, habari za asubuhi?
Ni salama kabisa, habari yako?
Huku ni salama, kumekucha na makucha yake.
Ndiyo, kumekucha. Ni siku nyingine, siku mpya.
Jua, oh yes, jua la asubuhi, jua la asubuhi la yake utoke ukaote kibarazani.
Siku ya Jumanne. Ndiyo. Umeona? Yaani unaona raha tu kuota juani. Au sasa sio la moto kivile, sio kali, halinaga mbwembwe.
Na no. Alinaga mbwembwe jua la asubuhi. Yaani jua la asubuhi na la jioni alinaga mbwembwe.
Ndiyo.
Kutana na jua la saa 7, saa 8, saa 9.
Utaisoma namba.
Sio utaisoma namba tu, utajua ujue.
Eh?
Jua linachoma.
Yaani kama vile moto.
Na la ya jua la mchana uwe na kipara.
Eh? Kwa hiyo ukiwa na nywele
Au siku enjoy. Kwa sababu linachoma utosini. Unasikia jua la utosi.
eh.
Wale wenye vipara wanajua.
Yaani uwe na kipara
Uje kusikia jua la utosi. Jua la utosi. Jua la utosini yani. Sasa
sio kama una si ndio utaungua kabisa.
yani lile jua ile saa 9, saa 8, saa 7 ukutane na jua la utosi.
Mm. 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 Eh?
Utaenjoy. Kwanza lazima kuna vidole vinne hivi.
Eh.
Vidole viko vitano.
Eh.
Achana na hichi kidole gumba.
Mm.
Mtazamaji wetu, achana na hiki. Achana na hiki, achana na hiki.
Vidole
Kuna hichi cha katikati hichi. Unakuwa unapiga tu namna hii. Kwa sababu linachoma lile jua.
unakuwa unajikuna tu kwa kidole.
Jua namna hii. Alafu sasa hili jua linawanyoshaga pia wale ambao wana mawigi yale.
Kidole cha tatu. Eh. Ah, joto.
Lazima upige pige namna hii.
Eh?
Wanapiga namna hii. Unajua kukutana na wanakuna namna hii, lakini lazima upige pige namna hii.
Ah, kuna mwingine na ana style anakuna hivyo. Upige pige joto, joto.
Joto. Hivi kumbe ni joto eh?
Ni joto.
Nilijua jua la utosini.
Eh, joto wakati mwingine zinakuwa zinawasha.
Nilijua jua la utosini.
Ah, joto lile. Yaani joto linazidi.
Bwana.
Mpaka unatamani hata ulivue. Sijui, maana mimi sijawahi kulivaa hilo.
Kuna mtu mmoja akasema kama jua liko maili zote hizo linachoma, je, lingekuwa maili kadhaa hapa ingekuwa tabu.
Eh, jamani.
Ila Mungu tunamshukuru sana.
Ilikuwa ni shida sana.
Ya, katika vitu ambavyo Mungu alifanya vya ajabu sana ni pamoja na jua kuliweka mbali.
Mm. Mm. Ndiyo, alijua kabisa kwamba nikilisogeza hawa watu wataungua.
Karibu. Yeah, of course, yeah.
Watakuwa wanashinda ndani, hawatatembea.
Yeah, of course, yeah, of course, yeah.
Eh.
Kwa kweli.
Kama jua la kuanzia saa 7, saa 8, saa 9 linachoma kiasi hicho. Likisogea je? Yaani jua litaanza kuchoma saa 4.
Oh, hallelujah, hallelujah, glory to God, hallelujah.
Eh?
Mungu tunakurudishia sifa na utukufu.
Amina, amina.
Wewe ni muweza wa yote, hakuna kama wewe.
Mm. Ni kweli, hakuna kama wewe. Ina maana kama lingesogea karibu jua lingeanza kuchoma saa 3 mpaka saa 10.
Hebu tumshukuru Mungu kwanza. Tumshukuru Mungu kwa dakika moja.
Ehe.
Kwa namna hiyo Mungu amekuwa ajabu sana. Unajua naguswa kumshukuru Mungu kupitia kipindi cha Promotion Time.
Ah, basi mshukuru.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu umeonekana ni Mungu mkuu.
Mm.
Asante kwa sababu unaweza yote. Haleluya.
Amina.
Tuko mbele zako watumishi wako, tunaomba kwenye kipindi hiki leo tutumie kama vile uwezavyo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Utupatie maneno ya kuwafanya wasikilizaji wetu washawishike na watazamaji washawishike kutusikiliza, wasihamishe redio, wabaki hapa hapa Living Water FM, wabaki hapa hapa kwenye kipindi cha PMT, wabaki kutusikiliza sisi Baba.
Amina. Amina. Amina.
Hata wengine ambao hawajasikiliza Baba, wafungulie sasa hivi 103.3 Living Water, uzima kwa wote.
Amina. Amina.
Tuna kila sababu ya kurudisha sifa na utukufu, maana unauweza katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Amina.
Pokea simu. Nimeguswa kumshukuru Mungu.
Leo umeamua.
Yeah. Kuna upako fulani nimekutana nao asubuhi.
Eh.
Nikasema upako lazima nitembee nao kwenye kipindi cha promo. Yeah.
Naona. Maana umekuwa tofauti, sio kama siku zote.
Umeona pia nimeanza kubadilisha hata muonekano.
Umeanza kubadilika, sio kama nilivyokuona mwanzo.
Kuna muda sio mrefu nataka nikafungue tawi.
Wapi huko? Mm?
Hata mavazi umeona siku hizi mavazi nimebadilika. Toka jana na hujaniuliza, of course.
Yaani kidogo nikuulize. Kidogo nikuulize swali.
Hujaniuliza.
Ila jibu nimeshalipata.
Umeona?
Yaani ukiona nimenyamaza unajua kwamba jibu nimeshalipata.
Watumishi tuna mavazi yetu.
Ukaweka na ua.
Yeah, of course, yeah. Watumishi tuna mavazi yetu.
Sahi. Ikaendana na shati.
Yeah.
Hata sina msemo.
Watumishi tuna mavazi yetu.
Hata socks nazo zinaendana na shati.
Of course, nimemetisha.
Unajua kumechi. Sijaona viatu.
Ujiona pale nje?
Au ndio vile vya ugologolo vile.
Oh, wow. Pokea simu.
Uko vizuri.
Tupe namba kwanza.
Unaweza kunitafuta hapa ndani ya studio kwa namba ya 0744954068 na 0687715590.
Oh yes.
Hizo namba unaweza ukanipigia. Line yangu ya kwanza. Halo.
Habari yako Agnes?
Ni salama kabisa, habari yako?
Habari yangu ni nzuri. Habari yako studio?
Ni njema. Naongea na nani kutoka wapi?
Magudano John wa Ihalalo.
Karibisha watu watatu.
Asante sana. Wa kwanza JKS wa Kabusungu pamoja na Zungusha Madebe. Nambari ya pili Frank Joseph na Paulo Cosmas John Yakobo. Nambari ya tatu na mwisho Abeli Makoe na Elias Madirisha, bila kumsahau Sherehe Mbiguda na Muzungu wa Muzungu na Makisho Baba Ushauri. Tuko pamoja.
Asante sana, ubarikiwe. Barikiwe sana. Laini ya pili 0744954068 na 0687715590. Kwenye laini, halo.
Habari ya kazi.
Ni salama kabisa. Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Mikongoya Ngoda na kule simu kutoka Kagera Mwanza.
Karibisha watu watatu.
Okay, Rubango Moses Mwanza, Dudu Wambura Mwanza, Sabina Wambura Guru Shishiri Mwanza. Ujumbe, Mungu hana choyo.
Asante sana, ubarikiwe.
Okay, kazi njema.
Amina. Laini yangu nyingine hapa, laini ya tatu. Halo. Kwenye laini, halo. Huyu kakimbia. Laini nyingine, halo.
Agnes, habari yako?
Ni salama kabisa, habari za huko?
Salama, habari yako mjengoni?
Ni njema kabisa. Naongea na nani kutoka wapi?
Mama Pendo toka Igokelo Misungwi.
Karibisha watu watatu.
Asante, nitaanza na Kamuli Bunzali, Dogo Jeremaya, Mama Lozi wa Nyamadoke pamoja na Mama Dickson wa Kisesa, Mbango Moses na Ndelembi wa Ndelembi. Tuko pamoja.
Asante sana, asante. Tunaenda laini nyingine hapa. Halo.
Agnes Sebi.
Habari yako?
Maini sauti yake Paulo Cosmas kutoka Yalo.
Karibisha watu watatu.
Asante. Kwa hiyo nianze na mkutano John Sherehe Miguda pamoja na Ndembe wa Ndembe. Kazi na mwisho na John Yakobo ege na kuzungusha madebe dada.
Ndiyo.
Kwa hiyo niachie line.
Asante sana. Laini nyingine hapa. Halo.
Halo.
Habari yako?
Salama kabisa, habari za hapo studio?
Ni njema. Naongea na nani kutoka wapi?
Sauti ya Ruzungusha Madebe hapa hapa ipo Nyabugari Kajenze.
Karibisha watu watatu.
Nitaanza na mzee Mbizo Mapepe, niko namwambia tuko pamoja. Makutano John Paulo Cosmas Frank Joseph namwambia tuko pamoja. John Yakobo Ndege Manzike pamoja na Nyanda Baraka. Tuko pamoja sana ndugu zangu.
Asante sana. Tunaenda laini nyingine hapa. Kwenye laini, halo. Laini nyingine hapa, halo. Kwenye laini, halo. 0744954068. Halo.
Halo.
Habari yako?
Habari nzima. Habari ya kwangu namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni njema kabisa.
Ndani za hapo 300.3.
Njema. Naongea na nani kutoka wapi?
Hapa ni Kabusungu, makao makuu ya hospitali ya wilaya ya Ilemela. Hapa tumekumbana tuna mkali wa 300.3 JKS Shija Kabusungu Mwanza. Nijalie za hapo za ukopite Mwanza Tanzania.
Tunamshukuru Mungu, wakaribishe watu watatu.
Hebu ngoja tu nianze na makutano John Frank Joseph wa Ihalalo. Nambari ya pili kuna huyu mzungu wa Mungu Songo Simona Kichina China na mama Pendo wa Idokera. Nambari ya tatu Kuna huyu Dogo Jeremiah na Boniface mwana Msali, bila kumsahau Elias mwana Majirisha. Dada, afya si kwa wema Mwenyezi Mungu aithibitishe kazi ya mikono yenu.
Asante sana.
3.3 na chia line ya kwako. Mpe hai sana balozi.
Ubarikiwe sana. Asante.
Na wewe pia.
Tunaenda laini nyingine hapa. Halo.
Halo, habari zako studio?
Ni njema kabisa, naongea na nani kutoka wapi?
Sauti yake Boniface Rusaru, pande zangu za Buhongwa.
Karibisha watu watatu.
Bana, taanza na Sherehe Buda, pande zake za kama Busweli, unamwambia tuko pamoja. Bana, kuna Mazuri Robert, namwambia tuko pamoja. Bana, malizie mauzo na konde mauzo na mama Pendo wa Igokero, namwambia tuko pamoja. Pamoja sana ndani.
Asante sana, ubarikiwe.
Amina.
Kwenye laini nyingine hapa. Halo.
Hello.
Habari yako?
Salama, habari za hapa mjengoni?
Ni njema, naongea na nani kutoka wapi?
Wilson si mwingine, sauti ya Wilson Sakumbi kutoka kande za hapa Kisesa.
Karibisha watu watatu.
Asante sana dada. Pia naanza na huyu anajiita maarufu aliyeko Kabusungu huyu, pili naenda kwa makutano jioni na malizia na Frank Joseph pande zake za hapo nani Halano. Pamoja sana dada.
Asante sana, asante. Tunaenda laini nyingine hapa. Halo. Salama, naongea na nani kutoka wapi?
Tena Catherine wa Mwongwa.
Karibisha watu watatu.
Asante. Naanza nao kakaangu Elias Madirisha, wa pili Nyangoma wa Mkorani, watatu Zawadi ya Fahari. Barikiwa dada.
Asante sana. Tunaenda laini ya mwisho. Halo.
Halo.
Habari yako?
Unaongea na Doto Mziza.
Karibisha watu watatu.
Halo.
Karibisha watu watatu.
Namsalimia Manuel anaitwa Manga kutoka Kabusungu Tendani hapo. Watatu ni Kesi Shije DJ Kesi Shija kutoka Kabusungu Tendani. Watatu ni Amosi mwingine kutoka Kabusungu.
Asante sana, asante, asante.
Asante,
Ubarikiwe sana. Amina.
Promotion time, promotion time. Kila Jumatatu hadi Ijumaa. Hadi Ijumaa. Promotion time.
Okay, msikilizaji na mtazamaji wa Living Water Plus, tumerejea tena kupitia kipindi cha Promotion Time. Popote pale, hii ni Living Water FM na hapa tumesheheni tele tele, zaidi ya pishi la mchele. Niko na binti Sayuni, Agnes Kevin Cosmas.
Nipo.
Katika ubora wake anasikika vizuri sana hapa.
Sawa kabisa.
Jumamosi ile issue ilifanikiwa?
Tulimaliza.
Salama.
Fanikisha salama.
Mlianza na Bwana, mtamaliza na Bwana.
Tulianza na Ndio.
Ila shida iko hapo, lilinyima kadi. Yaani ndio shida iko hapa, yani serious.
Sasa mimi ilikuwa sio mhusika, ilikuwa ni kazi ya bwana harusi.
Upendo wetu uko wapi? Hivi upendo wako na mimi uko wapi? Yaani na Kevin alifanya mimi hivyo kweli, kweli, kweli. Kwa mkaupiga mwingi.
Jamani, Jamani, kuna zawadi yako hadi usijali.
Sawa, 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 sawa.
Usikonde, maana unaanza kulalamika bure tu hapa.
Kwa mkaupiga mwingi.
Mwingi sana aisee. Tulibakiza na tulibeba
Mlikuwa mbele ya mtumishi wa Bwana.
mbele. Aisee.
Na mbele ya mashahidi, na mbele ya mashahidi wengi. Kwa hiyo ikitokea kutokea mnafuatwa.
Mnafuatwa.
Si unajua?
Unaona kazi.
Si unajua majukumu.
Unaanza kushauri watu, jamani fanya hivi.
Ila of course umekuwa mwanangu. Serious. Mpaka umefikia level hiyo. Unajua mimi sijawahi.
Hapana, ni utukufu wa Mungu.
Mimi sijawahi. Yaani Yeah, of course ni kibali.
Mungu akikupa kibali.
Serious kabisa ni kibali. Maana unajua ni neema. Kwani walikuwa wangapi mji mzima mpaka mwepo nyinyi na Mister?
Neema. Si ndio na mimi nishangaa. Hapo tena kanisa jingine?
Kanisa jingine. Tena kanisa kubwa.
Yaani Tukawa tuna mechi.
kwa mkawa mna mechi.
Unaenda tu, unaenda unarudi nyuma. Unaenda mwendo wa kinyonga.
Maisha yanakwenda kasi sana.
Hey!
Nitajie namba ya SMS Agnes.
Ni 0744954068 na 0687715590.
Nitasoma SMS kama tano hivi, alafu baadaye pia tutakuwepo na waimbaji.
Ehe.
Tunaye Astelia John kwenye stage, lakini pia tunaye Teodatus Kaizilege.
Ndio. Mhm. Eh.
Teodatus Kaizilege.
Ndio.
Nimetaja bila kuangalizia.
Eh?
Naomba tuwe makini, hata mtazamaji ananitazama kabisa. Anaitwa Teo
Umeangalizia, jicho moja linaangalia kulia, lingine kushoto.
mama. Anaitwa Teodatus Kaizilege.
Unaona?
Lakini pia Jesus is Able Messengers Band tunao hapa, watasikika.
Wapo hapa.
Yes, na wana mchongo mkubwa sana tarehe 17, tutakufahamisha baadaye.
Ndio. Haya, sawa.
Nisome zile SMS ambazo nimekwambia msikilizaji wangu, tukianza na hii ya kwanza. Anasema pamoja sana kwenye kipindi cha PMT, mpe hai sana Agnes Kevin Cosmas Mabura, anaitwa Ngaka wa Ngaka.
Asante sana. Asante.
Kakupa hai kutoka Nyamatara Ukiriguru.
Nimepokea.
Safi. Anaitwa Alex yuko Magu, yeye anawakaribisha Baraka kutoka Igogo, na wa pili anaitwa Falidi yuko Igoma, na watatu anaitwa Joseph, yeye yuko Geita, anasema anawapata vizuri sana kupitia kipindi cha Promotion Time.
Amina. Amina.
Safi sana. Tuko na dada yetu wa ukweli sana Fundi Lucy kutoka Kilimahewa.
Abarikiwe sana Lucy.
Anasema anatusikiliza toka pale saa 3 za asubuhi mpaka hivi sasa. Lakini pia tuko na Juma kutoka Ukerewe Bucha, naye pia anatusikiliza hivi sasa.
Abarikiwe sana.
Tuko na Makoe Lubilinya pia kutoka hapo hapo Ukerewe Bucha, nao wanatusikiliza kwa ujumla. Lakini tuko na Mr. Lubango Moses, unamfahamu?
Ya, namfahamu.
Ya, anatusikiliza pia na anasema anasikiliza show na abiria wake wakiwa ndani ya Isabela 1 ikitoka Ilalila kuelekea kule Nyanshishi.
Namfahamu sana. Wanasikiliza. Abarikiwe sana.
Tuko pia na Mama Isaac Neema Kitundu.
Mama Isaac. Ndiyo.
Ya, anatusikiliza, amesema big shout out zimwendee rafiki yake kipenzi Mama Daudi.
Nani? Asante sana, barikiwe. Nadhani zimeshafika.
Mama Daudi huyo.
Mama Daudi.
Yes, amefikishiwa salamu na dada yetu Nek. Tuko pia na Lecho Suleimani, huyu ni mwimbaji kutoka kwaya ya bendi ya New Jerusalem City Band, anatusikiliza pia kutoka Kiseke A.
Asante sana.
Unamfahamu Lecho?
Ya.
Lecho Suleiman.
Ndiyo namfahamu.
Mama yake ni mdau wetu sana.
Mama.
Mama yake.
Mama Kizache.
Yaani mdau wetu kindaki ndaki. Piga ua.
Anasikiliza.
Ya, yani anasema mimi ni msikilizaji wa kimya kimya.
Habanduki. Eh? Hana mbwembwe.
Kuna msikilizaji mwingine anaitwa Patricia Ndagara.
Sasa huyo ndo nsiseme.
Yaani hawa
Huyo anatembea na redio.
na redio. Ya.
Anatembea na redio.
Umewahi kukutana naye?
Yaani popote pale anapoenda anatembea na redio.
Eh. Wewe mama anatakiwa tukujengee sanamu yako wewe. Umejuaje?
Najua.
Kuna huyo, kuna Neema Kitundu, kuna Mama Daudi.
Yaani wanatembea na redio. Eh?
Mama Daudi siku moja nimeenda kwake, unajua mwanzo alikuwa anaishi hapa Ilemela mahakamani.
Ana nikadagaa na redio iko hapa.
Wa, yeah.
Nikasema sijaenda kwa Lucy, Lucy fundi nguo.
Fundi nguo. Sasa Lucy fundi nguo mama alinuaga super glue ya kwanza akabandika, akaona itosha, akanunua super glue ya pili akabandika, akachukua na unga wa ngano akabandika kale kakuchezeshea hivi ili baki living water.
Cherehani iko hapa, redio iko hapa. Akabandika. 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 Ili kasihame.
Sasa huyo wote hao nimeongea sijamaliza.
Kasihame.
Kuna mama mmoja ni bibi yangu, mama yake mzazi na askofu wa kanisa la Alethia, Mama Ndaki.
Bibi yako. Mbona mlolongo mrefu namna hiyo?
Huyu mama Bibi Ndaki huyu mwalimu mstaafu wa shule ya msingi Mwenge hapa Darajani.
Ehe. Ndio, na yeye anatembea na redio.
Daraja sio kutembea na redio tu.
Ehe.
Yaani yeye damu yake ukiichanja hivi ikamwagika hivi inalia Living Water FM. Bibi Ndaki huyo anaishi Kisesa.
Ni hatari sana bibi yetu.
Kisesa bibi yetu huyu. Ni bibi fulani hivi, unajua kuna bibi wanaojijali.
Wanaojijali, wanaojipenda.
Bibi wanaokwenda na wakati.
Wanaojipenda.
Bibi fulani hivi.
Yaani hapitwi na fashion.
Anapitwaje bibi? Bibi wa kishua.
Hapitwi na fashion.
Bibi ambaye Yesu amemweka hapa.
Moyoni amemshikilia, hamwachilii.
Hela mfukoni, alafu akili kichwani. Bibi mjanja, bibi anaongea ki Dar es Salaam. Ni Msukuma?
Lakini anaongea Dar es Salaam.
Huwezi ukajua.
Jamani, balozi, ninawapenda kipindi chenu. Yaani anaongea Dar es Salaam.
Niliongea naye siku ile.
Unakumbuka? Ana swaga fulani hivi.
Yaani akabadilisha tukaongea Kilugha.
Yeah. Oh, mwanangu hapa Kiruga sikia. Ni Msukuma.
Nikaongea naye Kilugha.
Lakini ukiwa unaongea naye hivi ni kama mtu wa Mzalamo fulani hivi.
Huwezi ukajua.
Ni wadau wetu hawa. Bana sawa, tuko na Teodatus Kaizilege. Naomba tukamsikilize kidogo, alafu baadaye pia stori zake zitahusika hapo. Tuanze na ngoma gani leo? Tuanze na Msamaria eh?
Anza Msamaria.
Au tupige ile ya Kiruga?
Anza Msamaria kwanza.
Yeah, Msamaria na Kiruga, tukajue Msamaria amekuwaje.
Tunamaliza na Kiruga. Amekuwaje?
Jina lake anaitwa Teodatus Kaizilege. Ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, lakini pia anaishi Mwanza, maeneo ya Shibura.
Ndio. Shibura.
Mmoja kati ya waimbaji ambao mimi ninawapenda kwa sababu wanajua kukitumia kipaji.
Ndio, yani sana sana.
Unaona kipaji gani mbali na utangazaji?
Mimi kipaji changu ni utangazaji tu.
Mbali na utangazaji. Unajua vipaji lazima viwe vingi vingi.
Vingi vingi kuimba.
Yeah. Umenikomesha. Ndio maana nashangaa. Unajua ile bukteni yangu sijui iko wapi. Watu tukamatana hapa baadaye. Tukamsikilize Kaizilege. Hey, wewe.
On PMT.
Mwanamke Msamaria aliokoka, mwanamke Msamaria aliokoka, mwanamke Msamaria aliokoka, mwanamke. Safi sana, kibao kizuri msikilizaji, kinaimbika, kinachezeka, lakini pia mtunzi alikaa kaumiza kichwa kweli kweli. Roho Mtakatifu alishiriki kwa viwango vikubwa sana kuhakikisha kwamba anampa mafunuo kijana huyu na kutoa kibao kinaitwa Mkama Wange.
Ndiyo. Kama wange.
Kwa maana ya tafasiri ya Kiswahili, kwa wale ambaye hujui lugha ambayo imeimbwa humu, Mkama Wange maana yake ni Mungu wangu.
Ndiyo. Mungu wangu.
Uimbaji alianza kitambo kidogo huyu mtumishi wa Bwana, ni zaidi ya miaka 5 iliyopita, lakini rasmi kwenye game amesimama ni mwaka huu 2021 pale ambapo alipata ushauri, lakini pia alitiwa moyo na watumishi wa Mungu, lakini pia watu mbalimbali wakamwambia kwa nini usiende redioni, kwa nini usiamue kutangaza kazi zako?
Ndiyo.
Na ndivyo akaamua kufanya mtakatifu wa Jehova huyu, na sasa yuko rasmi kabisa kwenye stage, na wadau mumtambue Teodatus Kaizilege kwamba yuko serious.
Ndiyo. Amina. Kwamba naye ni mwimbaji na yuko serious kufanya kazi ya Mungu.
Yes. Yes, kabisa kabisa. Unajua kuna waimbaji wengine Agnes anaingia kwenye game kwa kubahatisha.
Ehe. Ndiyo. Anabibu.
Anabipu, anatoa nyimbo na nini, lakini watu ndio hivyo hawamfahamu. Unajua tuna waimbaji wa aina hiyo wengi sana
Wamfahamu. Yaani kuna msemo mmoja unasema kwamba hawavumi lakini wamo.
eh? Kuna watu lakini wamo. Yeah, unajua Agnes, kuna vitu ambavyo unaviongea sometime wanifanya hata niangalie wallet yangu iko wapi, nikupe hata chochote kitu angalau kutoka hapo kwenye kipindi unywe hata maji ya kunywa. Kuna watu wanaitwa hawavumi lakini wamo, hatari sana ya wamo.
Wamo. Hawavumi lakini wamo. Sasa usipotangaza kazi yako, nani atakujua?
Nani anakujua? Utaishia tu kujulikana kanisani kwako.
Mwisho wa siku utaanza kusema, oh, mimi hawanialiki, oh, sasa wewe hatukualiki, tunakujua.
Wanapendelea. Hatukujui. Sisi tunamwalika tunayemjua.
Hatujui kwamba wewe ni mwimbaji.
Kwa sababu hata unapoandaa shughuli
Wewe unatengeneza nyimbo unafungia kwenye begi.
nyumbani watu kujui.
Kwenye begi.
Na hizi radio mwenyewe
Ukitaka kuangalia unaangalia mwenyewe. Mwisho wa siku unaanza kulalamika, oh, mimi hawanioni.
sio kulalamika.
Sasa nani alikuona?
Mwisho wa siku unatoa nyimbo alafu unaishia hapo hapo tu. Kama hivi Mungu aliwajaliaga wengine tu, mbona mimi sitoboi?
Unaishia hapo hapo, huendelee. Unaanza kuwaza.
Utoboi kwa sababu haufanyi matangazo, hauko serious.
Hauko serious na kazi yako.
Ya. Ndio maana
Ukiwa serious na kazi yako, fanya malengo kwa kitu ambacho unataka kukifanya. Na sio unarekodi wimbo au unaimba tu wimbo na kaa moyoni, hautoi.
yes. Yaani kama kuna waimbaji Agnes, mtu anapata hela ya kwenda studio, anarekodi kwa shilingi 100,000, 200,000, anafanya video ya shilingi milioni 3, video moja.
Ndio. 200,000. Ehe.
Alafu mwisho wa siku hatuoni promo, hatukujui.
Hatuoni promo, hujui.
Unaimba tu kanisani, wanabarikiwa kanisani kwako, lakini watu unajua unapoleta kazi kwenye radio kama hivi au kwenye TV, unawafikia watu wengi sana kwa wakati mmoja.
Nje hawakujui. Ndio. Na mtu akivutiwa na wimbo wako anakutafuta.
Ngoja nitoe mfano ulio hai kabisa ambao huu mfano utakufanya uelewe ninachokizungumza au tunachokizungumza.
Ndio. Ndio. Ehe.
Kuna tofauti kubwa sana ya wahubiri wanaohubiri wanaotumia media na wahubiri ambao hawatumii media.
Ndio.
Makanisa yao kuna tofauti kubwa sana.
Ndio, kuna utofauti.
Wachungaji wanaotumia media, radio, TV, angalia makanisa yao ni makubwa.
Ni makubwa.
Angalia wachungaji ambao hawatumii media.
Alafu ukiangalia na kanisa kubwa na matawi.
Yes, na matawi pia.
Katika na matawi na wao tena na wao wanaanzisha kanisa lakini iko chini ya uongozi.
Hii ni kwa nini? Hivi unajua biashara ni matangazo.
Biashara ni matangazo.
Alafu injili ni biashara kama ulikuwa hujui.
Ndio.
Injili ni biashara. Yesu akasema hivi, fanyeni biashara mpaka nitakaporudi.
Ehe.
Maandiko yanasema.
Ndio.
Na unapohubiri
Sasa wewe unapohubiri afu sijui ndio tuseme unahubiri media.
haujulikani.
Ha?
Haujulikani. So tukupe nafasi ya kuweza kuleta kazi yako hapa na sisi kama ambavyo tumefanya kwa Teo Datus Kaizilege, tutakutangazia na watu watakufahamu.
Hujulikani.
Leo watu wengi, unajua nilikuwa napokea simu kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu, ananiambia watu wengi wamemwalika. Yaani mpaka mialiko imejaa.
Wamemwalika, ndio hivyo. Ndio hivyo, yani ukitangaza kazi yako watu watakufuata kufuatana na jinsi wimbo ulivyowavuta.
Jamaa amealikwa mpaka mialiko sasa imejaa.
Imejaa.
Kawapanga watu.
Anatafuta anzie wapi?
Aanzie wapi?
Hapo ndio kasheshe.
Lakini bado anapokea mialiko.
Bado anapokea. Eh?
Kwa kama uko tayari pia kumwalika Teodatus Kaizilege kutoka pale Shibura, kanisa la TAG, kwa mtumishi wa Mungu mchungaji Amani Bugoende, unao nafasi pia kuweza kumwalika na namba zake tutakupatia hapa, na yuko kwenye maandalizi ya kukamilisha albamu yake, na ikiwa tayari basi tutamjuza Mtanzania, au sio?
Ndio. Na kufanya hivyo unaweza ukapata hata wadhamini wa kusaidia ukafungua, unafungua album nyingine.
Nitajie na yeah. Jamaa amepata wadhamini saizi. Yeah. Jamaa akapata wadhamini saizi na maisha yanapeta.
Yani ni maamuzi yako.
Naomba nisome message ambazo zimetumwa na wasikilizaji wangu.
Ndio.
Wakati huo pia Agnes, utakuwa ukiniandalia namba za simu za ndugu yangu Teodatus Kaizilege, Teodatus Kaizilege.
Ndio. Theodatus, ndio. Yaani wewe mpaka mwezi unaisha unaitafuta.
Mpaka mwezi unaisha, nakwambia. Nimebarikiwa sana na nyimbo za Teodatus, pongezi zimwendee popote pale alipo. Elizabeth toka pande za Shibura. Mungu ambariki sana kijana huyo, kazi yake imenibariki mno.
Asante.
Aendelea kuchapa kazi. Daniel Leonard. Haya, sasa Daniel Leonard kutoka wapi? Amesema anatokea wapi? Kwa mama Dani, kwa mama nani huyu? Mama Daudi Baingaka Wangaka. Asante pia ndugu yetu kutoka huko. I say mwimbaji huyu amenibariki sana katika uimbaji wake. Mungu azidi kumuongoza katika utumishi uliotukuka, asivunjike moyo na asivunjwe moyo na mtu mpaka hapo atakapotoboa zaidi. Safi.
Ndio.
Haya, kaka nawapata vizuri sana. Area Sabas tokea Mkudi. Asante sana Area Sabas kutoka hapo Mkudi kwa kutupata vizuri sana. Safi sana. Huyu anasema kaka na dada Agnes, nawapata vizuri sana hapo mjengoni. Mungu azidi kuwa nanyi sasa na hata milele.
Amina.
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 Safi sana. Sawa. Sasa bwana Agnes, naomba uanze na hii namba hii hapa.
Ndio.
Hii. Anza na hiyo. Alafu
Ndio, nianze na hiyo.
anza na hiyo namba ya Teodatus.
Sawa, ni 0766 61 21 01. 0766 61 21 01.
Sawa sawa.
Hiyo ndo namba yake ya Voda. Namba nyingine ni 06 85 65 55 95.
Okay.
06 85 65 55 95.
Namba yake nyingine hiyo.
Namba yake nyingine hii ni Airtel.
Okay. Hiyo itakuwa Airtel. Anapatikana kwa mialiko eh?
Anapatikana. Ukimwalika yeye yuko tayari.
Safi sana. Bana sawa, kutoka Mwanza Tanzania ndivyo ambavyo tumemaliza naye mtumishi wa Mungu Teodatus Kaizilege anasema Mkama Wange. Bana sawa, tuko na mwimbaji mwingine huyu kutoka hapa hapa jiji la Miamba, Mwanza. Mwanza wameamua bwana.
Wameamua, ndio wameamua.
Mwanza bwana, hamjawahi kuwa na jambo dogo na hamjawahi kutuangusha.
Ni kweli.
Astelia John, kazi inaitwa Tulia, kutoka hapa hapa jiji la Miamba, anasikika kupitia kipindi cha Promotion Time, lakini pia kama unatusikiliza kupitia Living Water Plus na kututazama, ndio hivyo tena tumemwachilia kwako Astelia John, huya hapa.
Tulia. Asilia. Kwa msikilize.
Yes.
Ni 0744954068. Nyingine ni 0687715590.
Okay. Bana sawa. Anayesikika hivi sasa kwenye spika za kwako anaitwa Astelia John kutoka hapa hapa jijini Mwanza, Tanzania. Naomba uyafahamu haya kutokea kwake, safari ya uimbaji. Alianza lini? Na kilichomsukuma zaidi kuingia kwenye hili game la muziki wa gospel hasa ni nini? Bana Astelia John alianza kuimba kitambo kidogo ya akiwa binti mdogo sana, na ameanzia kuimba Sunday School, darasa la watoto lile, darasa la Jumapili lile.
Ndiyo. Kitambo. Ile la Jumapili. Sawa.
Amekuwa akiimba huko akiwa na miaka 7.
Miaka 7.
Unaona sasa jinsi ambavyo Mungu anajua kukuza vipaji vyake. Unajua najiuliza kwa nini Astelia anaimba vizuri?
Miaka 7 mpaka sasa.
Kumbe ameanza zamani bwana, miaka 7 mdogo, miaka 7 alikuwa darasa la kwanza.
Alianza bado mdogo sana. La kwanza.
Kwa hiyo maana ameanza darasa la kwanza. Miaka 7 akiwa binti mdogo.
Alikuwa anaimba kwaya watoto.
Sunday school, na akiwa anaimba alipendwa sana na walimu wake. Pendwa sana na walimu wake, anamkumbuka Mwalimu Doi, hata msahau.
Ndio. Mwalimu Doi.
Alikuwa anamfundisha kuimba. Mfundisha kuimba.
Mwalimu Doi.
Yesu anapenda watoto. Kwa anamwambia imba, imba.
Na anaimba hivyo hivyo.
Mwalimu Doi anasema hata kaa akamsahau maisha yake yote. Mwalimu Doi alimfundisha kuwa anaimba sauti ya enzi hizo akiwa na darasa la kwanza akiwa na miaka 7.
Kwa sababu yeye ndo alimfundisha, alimtoa huko.
Sasa bwana, baadaye alifanikiwa kujiunga na kwaya kanisa. Unajua kwaya kanisa ilimuona ikaamua kumchukua kutoka kwaya ya watoto.
Kwaya watoto.
Ni kama vile Anna Gilbert, jinsi ambavyo mchungaji Mashiko alimuona akamweka messenger mle.
Akamweka messenger.
Kwa bado mdogo. Messenger mle alivyowekwa, Thomas naye akamuona akamweka kwake. Maisha yanakwenda kasi sana.
Kwamba aliimba akiwa mtoto.
Yaani alianzia Living Water Watoto. Ametoka Living Water Watoto akasajiliwa Messengers Band, Anna Gilbert au Mrs.
Messenger. Mashiko alimtoa kule akamweka.
Thomas. Mashiko alimtoa kule akamweka humu. Sasa amekaa Messenger. Tom naye akamtoa kule akamweka jiwe kuu.
Akamweka kwake.
Maisha yanaenda kasi sana. Umeona bwana?
Aisee, ni hatari.
Sasa akajiunga na kwaya kanisa, akapata nafasi pale, akaimba kwa muda mrefu sana kama miaka 5 hivi.
Ndio.
Mwaka wa 6 kwaya ikawa imempa cheo.
Cheo.
Akawa mtunza hazina wa kwaya.
Kwaya hiyo.
Ndio maana mwaminifu. Unajua Astelia anafanya kazi benki. Yuko benki moja hapa karibu na Gold Crest hapa. Sitaki kuitaja.
Haina shida.
Yuko pale. Kwa hiyo kumbe uaminifu ameanza zamani.
Ndio, kwenye fedha lazima uwe mwaminifu, lazima uwe mwaminifu.
Kaanza zamani uaminifu. Sawa sawa. Kwa hiyo kama alikuwa mtunza hazina kwenye kwaya na kutunza fedha za kwaya ni shughuli.
Walimwamini wa Ni shughuli kweli kweli.
Unajua ni shughuli.
Tena kwaya kikundi? Ni kazi.
Sasa mwaka 2020 alipata kibali cha kukutana na waimbaji wakubwa sana hapa Mwanza, wakamshauri, wakamtia moyo, na alianza safari yake rasmi ya kuanza kutambulika mwaka jana 2020 alipokutana na ye binafsi alikutana na waimbaji wa Mwanza hapa, wakamshauri kwamba mbona unajua kuimba binti, mbona unaweza, unachelewa nini?
Ndio. Yeye kama yeye na bendi yake binafsi.
Astelia akaona isiwe kesi, akaingia studio kwa mara ya kwanza yeye kama yeye.
Akaona anzishe. Yeye kama yeye.
Sio kwamba hajawahi kwenda studio, studio amewahi kwenda, ila kwa mara ya kwanza
Alikuwa anaenda lakini kwa wanakwaya yeye kwa mara ya kwanza akaenda yeye mwenyewe.
yeye kama binafsi ilikuwa mwaka jana. Alipata nafasi ya kukutana na kijana mmoja anaitwa Ben William au Mr.
Ndiyo.
Apex kutoka pale Apex, akamtia moyo, akawa ameingia studio na kufanikiwa kutoa wimbo wake unaitwa Tulia. Nimeucheza pale mwanzo. Moyo wangu tulia, sikilize Bwana. Hivi uko wapi wimbo? Wimbo wake wa kwanza huo.
Wapi wimbo huo?
Kwa hiyo mama urudishe.
Sasa najaribu kuwaza hii kitu. Hii ndio kitu yake ya kwanza hii.
Ni wimbo wake wa kwanza.
Tuikumbuke. Sikia wa kwanza kwenda studio. Unasikia? Hebu sikia vionjo.
Nausikia.
Tulia. Umesikia? Wimbo wake wa kwanza huo.
Wimbo wake wa kwanza na akatulia kweli.
Mwaka jana. Akatulia.
Na akatulia.
Sikia, unajua wewe hujui, sikia hapa. Woo! Umeona? Mambo ya Asteria hayo.
Asteria kweli kweli. Asteria kweli kweli.
Tulia.
Tulia.
Tulia. Sema na Mungu.
Umeona? Hivyo vitu hivyo.
Huyo ni nani?
Huyo ni Asteria.
Ni nani huyo?
Asteria huyo.
Mwaka jana hiyo sasa.
Na wimbo Tulia.
Katulia kweli.
Katulia kweli.
Sasa baada ya kutulia, Mungu akamwambia sasa Asteria ndio utulie. Mwambie Mungu ubadiliki. Akamtuliza. Mwaka huo huo akatoa kitu kinaitwa Ubadiliki.
Kamwambia Mungu ubadiliki.
Mwaka jana hiyo. Hatari sana.
Alivyotulia, akatulia, akatulia.
Akaambia Mungu, kweli nimekuona nilivyotulia, nimegundua wewe Mungu ubadilike.
Mbona hapa? Sibadilishi hata staili yoyote. Kweli Mungu badiliki.
Akamwambia Mungu maneno haya. Umeona? Watu wenye mafunuo yao. Umesikia?
Mengine
Asingetulia moyoni, angeumia. Msikia Asteria hapo, utajua anachokiimba. Umesikia? Mambo ya Asteria hayo.
Alipangilia.
Alipangilia. Sikia hapo. Ni wami. Hebu tuimbe wote. Ni wa milele. Asteria fundi.
Asteria, Asteria.
Sasa ana mafanikio mengi sana sasa hivi. Mungu amemsaidia, amefanikiwa kuwa na miradi mingi kupitia uimbaji, lakini pia Mungu amemsaidia sana, amefanikiwa kutoa audio yenye nyimbo 6, Tulia, Hubadiliki, Usilie, Ng'ala, Asante, Ni Wewe Bwana au Ni Wewe Baba. Asteria huyo.
Asteria.
Na kwa taarifa nilizonazo, albamu yake itakamilika siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 pale CAG Rumala ndio atakuwa akizindua. Kwa hivyo tukamtie moyo mtumishi wa Mungu huyu ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele.
Anazindua. Sawa. Amina.
Yuko tayari kwa mialiko mbalimbali ndani na nje ya Tanzania.
Asteria.
Ukimwalika kanisani, ukimwalika kwenye mkutano, ukimwalika kwenye ushuhudiaji.
Ndiyo. Shughuli, shughuli, shughuli.
Nilichokipenda kwa Asteria, hata kama ni mchungaji una ibada ya ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, Asteria yuko tayari kuja
Yuko tayari?
kabisa. Kanihakikishia bwana balozi, waambie wasikilizaji, waambie wachungaji, mimi Asteria John niko tayari kufanya ibada ya nyumba kwa nyumba.
Ndiyo.
Nitaacha shughuli zangu bure.
Amejitoa kwa gharama ya shilingi ngapi? Bure.
Asteria na gharama kwani?
Bure. Ni bure, bure kabisa.
Utatupa namba yake baadaye. Ngoja tusome maoni ya wasikilizaji. Utatupa namba yake baadaye. Ngoja kwanza tusome maoni ya wasikilizaji hapa.
Baadaye, sawa.
Huyu anasema Asteria nyimbo zake nazipenda sana. Hakika promotion time ni sehemu sahihi. Kaka balozi, nipe utaratibu nikuletee nyimbo zangu hapo mjengoni. Haya, anaitwa Hida Wina. Asante sana kutoka huko. Bana, natamani siku moja niweze kuwa mwimbaji mkubwa hapa Tanzania by William Kamala Wilson
Mungu ameshakupa hitaji lako, kwa hiyo litendee kazi tu.
Jackson Luhanga yuko pande zake za Busekwa. Kusema ukweli, Living Water huwa inanibariki japo kuwa maskini wa mwili, kiroho niko na majumba magari, yani Living Water ni raha sana.
Ni tajiri, tajiri.
Safi sana, tuko pamoja sana mwanzo mwisho. Nampongeza Asteria John kwa kazi yake njema. Asante sana ndugu yangu kwa pongezi hizo, tumezipokea.
Amina.
Huyu anasema imejiroki.
Imejira ukiendelea, endelea. Endelea, utafungua baadaye.
Mr. Pasco na Miss Agnes, ninawapata fresh sana. Pascal Ndama kutoka Busorwa kona kitongoji cha Nderwa. Kweli watangazaji mmenogesha kipindi kweli kweli na mnatubariki.
Amina.
Asteria John, Mungu ambariki sana, amezungumza hivyo.
Asante.
Huyu anasema Mr. Mbula Golio kutoka Isamilo Mwanza, pande hizo hapo ninawasoma fresh sana. Pongezi kwake binti Sayuni Asteria John. Nimebarikiwa na huo wimbo wa Asteria John unaosema moyo wangu tulia. Anaitwa Elias Sabas kutoka pande za Mkudi Ghana, kazungumza hivyo kupitia 103.3.
Amina. Ubarikiwe sana.
Agnes Kevin Cosmas, naomba nitajie namba za Asteria John.
Amina.
Tizi tuweze kumtafuta kwa ajili ya mialiko mbalimbali.
Sawa.
Na Asteria John ameniambia saizi yuko anatusikiliza, kama kuna mwimbaji anataka afanye naye korabo, ashirikiane naye, Yani afanye korabo na yeye, ashirikiane naye, wapige peji moja.
Korabo. Wapiga stage.
Umeongea Kiswaga sana, wapige peji moja. Wapige front poji. Hebu ni cheki namba hiyo hapo.
Unaweza ukamtafuta kwa namba ya 06 54 03 61 46. 06 54 03 61 46. Hizo ndo namba unaweza ukampigia kwa hiyo namba, na yuko tayari kwa mialiko ya namna yoyote na popote pale.
Unaweza ukarudia hii namba, Agnes Kevin Cosmas?
Oh, nirudie.
Rudia tena, kuna mtu hajaipata vizuri sana, ametuma message yake hapa. Anaitwa Juma kutoka Ukelewe Bucha, anasema anataka amtafute Asteria John amtengenezee kitu fulani hivi kwa ajili ya shughuli zake. Karibu.
Sawa. Ni 06 54 03 61 46.
Okay. Okay.
06 54 03 61 46.
Okay.
Hiyo ndo namba yake Asteria John.
Asteria John. E bana, kama Mungu kwako habadiliki, imba na Asteria John wimbo huo hapa.
Mmoja ninamjua ambaye amenipa uzima, wengine nimeumia moyo.
Coco Vibe on BMT.
Najua sikukosea kuwa wako, aya ni wewe Yawe, milele nasema asante. Ni wa milele, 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 ni wa milele. Ubadilikiwe Yesu, hufananishwi Bwana, ubadilikiwe Yesu, hufananishwi Bwana.
Coco Vibe on BMT.
Wanaitwa Jesus is Able Messengers Band kutoka jiji la Miamba, Tanzania, Mwanza, kanda ya Ziwa, wakitikisa ili wingu tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2021 ndani ya madhabahu inayojibu maombi ya Watanzania wengi na watu wote wa dunia hii ya hapa, chini ya mpako wa mafuta wa Bwana Bishop Dr.
Ndiyo.
Laurent Magike watakuwa na jambo lao.
Sawa.
Umewafahamu Messengers Band kwa miaka kadhaa sasa.
Ndiyo, nawakubali sana.
Ukibahatika kukutana nao kwenye mazoezi, nini utawashauri kuelekea uzinduzi wao?
Wao wajipe moyo tu kwenye uzinduzi, watafanikisha kazi yao, watafanikisha kutimiza lengo lao walilolipanga, na Mungu atawatendea na kuwapa hitaji lao.
Kwenye uzinduzi huo, wajipe moyo.
Naamini kazi yao itakuwa ni nzuri sana na watu watakuwa wengi kwenye uzinduzi.
Unawaambiaje wadau?
Kubwa tu waombe, wamsii Mungu.
Wamsii Mungu.
Wamsii Mungu asimame.
Kwenye maombi hapo nimepaelewa. Kazia kwenye maombi hapo.
Ya, maombi ni kitu cha muhimu sana.
Sawa sawa.
Tofauti na hapo hamna ambacho utakachokifanya.
Una mpango wote wa kufungua kanisa?
Mpango wa kufungua kanisa? Kama Mungu
Mna ndoto yote na mzee kuwa na huduma yenu? Maana umeongea kipendwa kabisa.
hiyo ni kazi ya Mungu, hiyo ni kazi ya Mungu.
Yaani umeongea, unajua umezama rohoni eh? Yaani umeingia rohoni ukazama ukafukuru fukuru wayo afu kaibuka na maneno mazuri. Naomba wakaze moyo, wajitahidi maombi. Yaani unajua eh? Unajua kuna ile kimama mchungaji unajua eh? Umetisha sana.
Ni kawaida tu.
Bana, tuko na Messenger. Tuko na Messengers Band, watoto wa Baba Askofu Laurent Magike, mmoja kati ya waimbaji wanaofanya vizuri sana hapa Mwanza na Tanzania kwa ujumla wake, ni pamoja na hawa wanaitwa Jesus is Able Messengers Band.
Kawaida. Mhm.
Wana jambo lao.
Wanalifanya kazi ya Mungu.
Wana jambo lao siku ya tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2021 watakuwa wakizindua albamu yao ya tatu katika mfumo wa DVD itakayokwenda kwa jina la Kaulimi.
Mhm. Ndiyo. Kaulimi.
Bana, albamu hii bwana itakuwa ni ya kihistoria. Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu kwa mara ya kwanza pia itakutanisha waimbaji wengi sana kwenye stage, kwaya, bendi, lakini pia praise nyingi nyingi zitakuwepo kwenye huu uzinduzi.
Ehe. Mhm.
Na nilichokipenda ni kwamba hakuna kiingilio, bure kabisa kabisa.
Ndiyo. Ni bure. Ni bure.
Mimi na jopo langu zima la PMT tutakuwepo pale kuhakikisha kwamba tunachukua habari zote na kumjuza Mtanzania siku ya Jumatatu yake.
Mhm. Kwamba kunaendelea nini?
Ya.
Kunaendelea nini?
Na uzinduzi
Umenoga.
huu ni bure kabisa, hakuna gharama yoyote.
Ushindwe mwenyewe.
Ushinde mwenyewe.
Ushindwe mwenyewe tu.
Nilichokipenda, nilikuwa naongea na mwenyekiti wa hii bendi anaitwa Dawson Gwesgabo.
Mhm.
Aliniambia ni kwamba wale watakaokuwa watakaonunua DVD
Ndiyo.
watu 30 watapata zawadi.
Mhm. Zawadi.
Kuna flat screen, kuna simu za mkononi pale siku hiyo.
Mhm. Mhm.
Wamejipanga Messenger. Kuna matisheti, kuna magauni mazuri siku hiyo, kuna viatu, suruali.
Ah, mhm. Mhm. Na suruali.
Messenger mama wamejipanga, asikwambie mtu.
Wamejipanga. Mhm.
Wameniambia kuna zawadi nyingi sana.
Na gari.
Gari ndo sijajua.
Mimi nataka gari.
Gari nitakucholea.
Mm. Mm.
Nitakucholea kwako.
Ah, kweli
Naliwekea na matairi, nitakucholea. Unataka tu gari?
gari. Ah, sio la maboksi, sio la maboksi.
Nitakucholea kwako. Unataka gani?
Gari, gari.
Gari
Yaani gari kabisa sio gari ya sio la maboksi.
ile Na unataka hilo?
Sio la maboksi wala mbao.
Si hapa hapa chini ofisini kwa imepanga mengi tu hapa. Chukua moja endelea nyumbani.
Ah, alafu mwenye nalo anakufuatilia nyuma.
Kwa hiyo bwana,
Huyu anaenda wapi?
utamwambia nimepewa na balozi.
Kweli?
Bana sawa. Sasa bwana, Messengers Band kama kawaida yao wanakuomba sana msikilizaji wetu na mwanafamilia wa kipindi cha PMT kuhudhuria kwenye uzinduzi wao siku ya tarehe 17 mwezi wa 10 kuanzia majira ya saa 7 mchana.
Mm. Mm. Mhm. Saa 7 mchana mpaka majogoo, mpaka jioni.
Yes, mpaka saa 12 za jioni. Majogoo itakuwa na Jumatatu. Lakini inawezekana of course kwa sababu tuko nyumbani.
Mpaka majogoo, kwa sababu tupo nyumbani na ni bure.
Inawezekana. Dokta aturuhusu tupige mpaka majogoo asubuhi Jumatatu.
Eh? Kwa hiyo tupitilize mpaka kusifu na kuabudu, tunakesha kwa Bwana.
Of course inawezekana kabisa.
Eh?
Nitaongea na uongozi wa Living Water FM, Living Water International Ministry pale kanisani.
Mm. Eh? Wewe vipi?
Nitaongea mimi nimezoea viongozi wangu hapo ofisini, kwa hiyo kama nimekalili.
Eh?
Kwa hiyo nitaongea na wakuu kama kuna uwezekano pia ikifika saa 12 kama watu watakuwa bado wana hamu ya kuwashuhudia Messenger, tupige mpaka asubuhi.
Eh? Ehe. Mm. Wana hamu. Mm. Yaani mimi kwa kweli huwa napenda nikeshe, yaani nyimbo zipigwe, yaani ndio raha yangu.
Mikesha. Sasa kama unapenda, hebu simama unichezee wimbo kidogo.
Mm. Ah, sasa oh. Uh-huh. Hey.
Yeye tukutumikie wewe.
Sawa.
Gospel Friday on PMT.
SMS ya kwako inasikika hivi sasa kupitia 0744954068. Naomba nizisome hizi SMS. Elias Majogajo, kijana wa kujisimamia akiwa Mwanangi Nyasho, anasema Messengers Band ni hatari sana. Huyu anasema hao Messenger na wakubali sana. Anaitwa Eliasi Sabasi tokea Mkudi. Asante pia kwa kuwakubali Messengers. I say dada Agnes na Balozi, mnasikika vizuri sana huku.
Ndiyo.
Asante sana, hajasema jina lake. Mnanibariki sana kwa kipindi chenu na wapongeza sana Messengers Band huku Ukerewe, tunawamisi kweli kweli.
Abarikiwe sana.
Naomba siku moja waweze kufika.
Amina.
Anaitwa Naomi kutoka pande za Ukerewe UK.
Ubarikiwe sana.
E bana, Simo George kutoka pande zake za Magaka Matela, kaka Balozi, niko nyumbani nasikiliza kipindi cha Promotion Time. Asante kaka, nimebarikiwa sana na hao Messengers Band. Mungu azidi kuwaongezea namna ya utunzi katika mashairi wanaotupatia sisi. Simon pande zake za Busekwa, kusema ukweli Messengers Band ni hatari sana.
Amina.
Richard Kato pande zake za Buswelo, pongezi nyingi kwa watumishi wa Mungu Messengers Band. Juma kutoka Ukerewe Bucha pia naye hajasita kutuma pongezi zake kwa ndugu zetu Messengers Band. Sawa. Mr.
Amina.
Mbula Golio kutoka pande za Isamilo Mwanza Tanzania, naye pia anawapongeza Messengers Band. Asante sana Mr. Mbula Golio. E bana, sawa. Tukija hapa tutakuaga, si ndio?
Ndio.
Lakini kabla tujakuaga bwana, naomba tupe namba zao Messengers Band ili tuweze kuwatafuta na kuwapongeza zaidi.
Namba ni 0757615793. 0757615793.
Okay.
Namba nyingine ni 0782215058. 0782215058. Hizo ndo namba zao, unaweza ukawapigia, wako hewani.
Okay. Safi. Lilian kutoka Buhongwa anawapongeza Messengers Bendi, lakini pia mtumishi wa Mungu mchungaji Sabato Kiyozu kutoka Ukerewe naye pia anawapongeza Messengers Bendi.
Amina.
Tuko na mwingine huyu anasema anawapongeza sana Messengers Bendi kwa kazi na utunzi wa hali ya juu.
Barikiwe sana.
E bana, time imekata Agnes, tufanye kama kuaga hivi ili tupishe vipindi vingine hapa viweze kuendelea, lakini sisi tuwakumbushe ya kwamba kesho nao ni siku karibu sana.
Ndio. Asante. Ninapenda kuwashukuru wasikilizaji na watazamaji. Mungu awabariki na muendelee kusikiliza vipindi vingine vinavyokuja. Endelea kukaa hapo hapo, usibanduke katika kituo chako cha Living Water, uzima kwa wote. Kesho nao ni siku, tutakutana tena mahali hapa. Niite Agnes Kevin Cosmas Magiki. Barikiwa sana.
Safi. Kwa nukta yake Agnes Kevin Cosmas Mabula, hatutakuwa na la ziada. Kesho nao ni siku, tukutane hapa kwenye kipindi cha Promotion Time. Tukuombe pia wewe mtazamaji uliokuwa kutufuatilia kupitia Living Water Plus, endelea kushare linki, lakini pia kucomment. Usisahau kuwakumbusha hawa ambao na watupia linki kusubscribe pale kwenye maandishi mekundu, ili wawe wa kwanza kupata zile taarifa punde tu tunapoziachilia kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Living Water Plus. Asante kwa kutusikiliza, asante kwa kututazama. Tukutakie majukumu mema, tukutakie pia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa mjengoni. Naitwa Pascal William Magata, nite Balozi. Tukutane jioni kwenye kipindi.